Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 3 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za siasa, maendeleo na kitaifa na kimataifa. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema simanzi, watu 26 walivyoteketea ajali ya Kipanya. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema waziri sasa ataka wanafunzi wapigwe. Chadema yajiweka mguu sawa. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo nasema Yanga yapata siri kuua Wahabeshi. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mauaji kwa panga yalivyomaliza 27. Hii gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele, na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema mkuu wa KKKT asema hatutakubali kunyamazishwa. Na habari nyingine nasema ajali ya ua watu 26. Joketi atenguliwa uteuzi UVCCM. Na habari nyingine nasema BRELA yatoa miezi 6 kampuni kuhakiki taarifa mtandaoni. Habari nyingine katika gazeti nasema RITA yabainisha kikwazo usajili wa talaka na ndoa nchini. Nusu ya wahitimu vyuo vikuu Afrika Mashariki hawana sifa za kuajiriwa. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa nasema Askofu Shoo asema kanisa halitazibwa mdomo. Awaonye viongozi wa kisiasa serikali watakaojaribu kufanya hivyo. Aeleza jinsi maaskofu KKKT walivyofunga kabla ya kutoa waraka. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu. Habari nyingine katika gazeti nasema ajali ya ua watu 26, Magufuli awalilia. Joketi ang'olewa UVCCM, Kinana atoa neno. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mtanzania. Na habari nyingine nasema Panita yashauri serikali kuhusu lishe. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo, Nyamlani yaibuka TFF kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inasema Haisi yaua 26, 10 wajeruhiwa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Kinana awapa wosia mzito UVCCM. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Viongozi wa dini waaswa kuepuka siasa. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mfanyakazi wa Uhuru wafariki kwa ajali. Na habari nyingine katika gazeti hii kitaifa anasema wajumbe bodi ya barabara wacharuka. Kimataifa NASA kwa fukuta. Kimataifa NASA kwa fukuta. Na katika upande wa michezo, Nyamlani ya mrithi wa Wambura TFF. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema waraka maaskofu KKKT TEC kaa la moto. Wanasiasa wanaharakati wataka serikali itafakari ichukue hatua. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti inasema watu 26 wafa ajalini. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Hamisi Mgeja amtolea uvivu katibu wa CCM. Hamisi Mgeja amtolea uvivu katibu wa CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari nyingine katika gazeti nasema Jokate Kidoti atemwa UVCCM. Chadema wamlilia Victor Kimesera. Na habari nyingine katika upande wa michezo anasema Michael Wambura aishika pabaya TFF. Basi gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana, Jumatatu njema.